Mtazamaji wa News Update, karibu sana katika kipindi cha Hoja kwa Hoja, ikiwa ni mwendelezo wa kuwa na kuzungumza na viongozi mbalimbali wa nchi, wa chama, wa serikali ambao tunapata fursa ya kuja kuzungumza nao juu ya masuala kadha wa kadha, na siku zote huwa tunapata majibu katika maswali mengi ambayo tunakuwa tumekuandalia. Siku ya leo mimi nimepata fursa ya kuzungumza na katibu mkuu mmoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi, Comrade Fakii Raphael Rulandala, ambaye ni naye katika mazungumzo kwa takriban dakika 30 juu ya masuala mbalimbali ambayo yanahusu hasa nchi yetu ya Tanzania, lakini chama chake cha Mapinduzi ambacho yeye anakitumikia kama katibu mkuu kutoka Umoja wa Jumuiya ya Vijana wa chama hicho cha Mapinduzi. Karibu sana Comrade Raphael Rulandala.
Asante, asante sana.
Nimefurahi kwanza kuwa na wewe katika mazungumzo ya kipindi cha Hoja kwa Hoja.
Nami pia nimefurahi kuwa na wewe na kuwepo hapa Mwanza.
Na hongera sana kwa nafasi ya ukatibu mkuu wa Jumuiya ya Vijana ambao unaisimamia kwa sasa hivi.
Asante, namshukuru sana mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na kamati kuu kwa kuniamini. Unajua ndani ya Chama cha Mapinduzi vijana na wanachama wenye uwezo wa kukalia kiti hiki kama makatibu wakuu na nafasi zingine ni wengi, lakini kwa sasa Mheshimiwa mwenyekiti kupitia kamati kuu aliona inafaa kwamba niweze kuwepo mimi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo namshukuru pia.
Na kuna utofauti gani? Umewahi kuwa mkuu wa wilaya ya Momba nafikiri, lakini sasa hivi ni katibu mkuu. Kuna utofauti gani kati ya ukuu wa wilaya na ukatibu mkuu ambao unasimamia sasa hivi?
Asante. Ni tofauti. Tofauti ni kwamba siku hizi tumezoea, tuna msemo rahisi sana. Tuna msemo rahisi kwamba tunasema chama ni mwenye duka, alafu serikali ni muuza duka.
Muuza duka.
Muuza duka kwa maana kwamba ni mtoa huduma kwenye duka. Kwa sababu tunapokwenda kwenye uchaguzi kama tunavyoenda mwaka huu kwenye serikali za mitaa na mwakani serikali kuu, vyama ndio vinaenda kwa wananchi kuomba ridhaa, vikinadi sera na ilani kwamba tuchaguliwe sisi tuweze kuongoza.
Okay.
Halafu wananchi wanachagua. Kwa hiyo kinachokuwa kimeaminiwa na kuchaguliwa kwa mujibu wa katiba yetu sisi Tanzania ni chama. Sasa chama kikishachaguliwa kinaunda serikali ili ile serikali itekeleze yale ambayo chama kilinadi na kikaaminiwa. Kwa hiyo wakati nilipokuwa mkuu wa wilaya na kabla ya hapo nilikuwa mtumishi wa umma kwenye sekta ya elimu, ina maana mimi nilikuwa ni mtekelezaji wa ilani, ni mtekelezaji wa sera za Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Chama wakiwa wamekaa pale wana watch, wanasimamia kuhakikisha kwamba mambo yetu tulioahidi kwa wananchi yanatekelezwa, ili muda ukifika tena twende kwa wananchi tuambie tulisema tutafanya haya na haya, tumefanya, sasa tunaomba tena mtuamini. Kwa nilikuwa kule kama mtekelezaji wa ilani. Sasa huku mimi ni katibu mkuu wa UVCCM, ni mjumbe wa secretariat ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi, na kwa nafasi yangu ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi. Tayari mimi ni msimamizi wa ilani, wa utekelezaji wa sera zetu sisi Chama cha Mapinduzi dhidi ya wale wanaotekeleza ambao ni serikali.
Msimamizi.
Sasa hivyo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo huku mazingira yangu ni kuhakikisha wananchi wanahudumiwa kwa mujibu wa ilani yetu. Sawa? Na ile nafasi niliyokuwa nayo ilikuwa ni nafasi ambayo mimi ni mwajiriwa wa chama ili nitekeleze yale ambayo chama kiliahidi kwa nani?
Kwa wananchi.
Kwa wananchi. Huku niliko sasa is difference. Mimi sasa nasimamia kuhakikisha tuna hawa tuliowaweka ambao ni serikali watekeleze yale tulioahidi kwa nani? Kwa wananchi.
Okay.
Mazingira yangu ya sasa ni kuwa rafiki zaidi na wananchi, kusikiliza wananchi wanasemaje, maoni yao ni nini kuhusu yale tulioahidi kama Chama cha Mapinduzi. Tunafanya vizuri. Wakinungunika, mimi narudi na kiboko, naenda kwa serikali kwamba haya ufanyi, tunataka ufanye ili tutokee pale, then tuwe na say next time when we go to kwa wananchi.
Okay.
Ndio maana unaona jana mimi kama mtendaji mkuu kwa jumuiya ya vijana na kule kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi tulikuwa tuna mambo ambayo yakitekelezwa yanawagusa vijana kama michezo, elimu, mitaji, ajira. Tunakwenda kwenye maeneo kuona vijana wanasemaje. Ndio maana unaona jana nimekutana na bodaboda, naongea nao friendly, na pale ambapo wana kero na vaa sura ya chama na waambia watendaji tunataka kutekeleze 1 2 3, vijana wasilalamike. Tumekutana na machinga wale vijana, si ndio hivyo? Ambao ni swala la ajira friendly. Kwa mazingira yangu ya sasa na wananchi, sio wanachama tu, na wananchi yanakuwa ni ya kirafiki zaidi because I need them, I need their vote, I need their support kama kiongozi wa chama.
Wewe ni mtendaji ndani ya jumuiya ya vijana ambapo ni taasisi kubwa. Ukiangalia vijana ni taasisi kubwa. Kuna ugumu gani na urahisi gani kuwasimamia vijana?
Labda vyote vipo. Ikiwa kwa bahati mbaya huwajui vijana ndio utakuta ugumu. Ikiwa unawajua vijana utakuta ugumu. Na bahati nzuri mimi kwenye maisha yangu nimefanya sana kazi za uongozi na vijana.
Okay.
Nimekuwa kiongozi shuleni kote nilikopita, vyuo vikuu nikawa rais, nikawa kamishna wa TAHLISO, Tanzania Island Student Organization, nikawa makamu wa rais East Africa Community Student Union, Afrika Mashariki.
Ndio.
Manake nilikuwa nikideal na vijana, I know their interest.
Okay.
Ukiachilia mambo mengine. Sasa katika mazingira kama hayo, ni ukiwa unajua tabia na huruka za vijana, utauona urahisi zaidi kuliko ugumu.
Okay.
Na ugumu unapotokea hautauchukulia kama ugumu, utauchukulia kama ni changamoto.
Ndio.
Kwa mfano, vijana wapo kwenye age ya kujitafuta, wanapambana, wapo kwenye sometimes tunasema certainty fulani, wakati mwingine njia panda ya kutojua hivi niko kwenye njia sahihi, hatima yangu ni nini? Kwa hiyo it is their age. Kwa hiyo wakati mwingine wewe unapofanya nao kazi unatakiwa kuwasaidia kupata majibu na kufanya maamuzi sahihi. Wanapopambana hivyo wanakuwa na try and errors nyingi, hata huku kwenye jumuiya try and errors nyingi. Mara nyingi, na ni maoni yangu kwamba sio vizuri kufikiria kuwahukumu, badala yake ni vizuri kuengage nao, na kama you think kwamba maamuzi waliyofanya sio mazuri, sio sahihi, ukawasaidia, ukawashauri ili aende kwenye maamuzi yaliyo sahihi.
Okay. Yaliyo sahihi.
Kwa hiyo kwangu mimi sitaki kuzungumzia ugumu, ila nazungumzia kwamba kuna changamoto kutokana na age yenyewe ipo kwenye kipindi cha wao, lugha yao au lugha ya vijana inasema kujitafuta, na kwenye kujitafuta kunakuwa na try and errors za kutosha.
Wanajitafuta.
Lakini wapo kwenye kipindi cha kufanya maamuzi, kwenye kufanya maamuzi ndio huko kunarudi tena, anaweza akakosea, anaweza akafanya nini, akapatia.
Hapo hapo kwenye eneo la vijana tunaona sasa hivi vijana ni kundi kubwa sana ambalo ina uwezekano ndio wengi nchini ya watu na makazi.
Ndio wengi zaidi hapa nchini kwa mujibu wa sensa ya 2022. Yeah.
Mnakwendaje kuwatumia sasa vijana hawa kwa ajili ya kuhakikisha uchaguzi wa rais, wabunge, madiwani, lakini uchaguzi serikali za mitaa, Chama cha Mapinduzi kinafanikiwa kwa nafasi kubwa. Lakini pia vijana mmejipangaje kuhusiana na kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa?
Asante. Nijibu hivi. Kwanza ndio maana unaona UVCCM hii inayoongozwa na Comrade Mohamed Kawaida mwenyekiti, imefanya maamuzi ya makusudi kabisa kwamba ni lazima tuwe karibu zaidi, tuwe karibu sana na makundi ya vijana, na tuhakikishe pia kwamba yale maeneo ambayo serikali iliahidi kutekeleza kwenye ilani ya 2020 2025 yanayogusa vijana, tuhakikishe kwamba yametekeleza na yametekelezeka vizuri, na tufuatilie, kufuatilia then tusukume serikali kutekeleza hayo.
Ndio.
Ni moja ya mambo yanayofanya vijana waone serikali ni rafiki yao. Na bahati nzuri Mheshimiwa Rais kundi la vijana amelikumbatia. Kwa hiyo unatuona saizi sisi tuko karibu na makundi ya wanafunzi. Ndani ya UVCCM tuna idara ya vyuo na vyuo vikuu.
Tuko karibu na makundi ya wanafunzi, tuna communicate nao, tunapata changamoto zao na kuwarudisha serikalini kuhakikisha kwamba je, jambo hili na hili mmehudumiaje? That's why unaona mikopo ya wanafunzi imeongezeka. Ina maana wanafunzi wenye akili timamu wanaofuatilia na wanaofanya maamuzi kwa misingi ya sababu, sawa, sio kwa kushawishiwa tu, kwa misingi ya sababu, wataipenda serikali, na tumeona wanaipenda serikali. Mwaka huu mwezi wa 12 kwenye vyuo vingi vijana wa vyuo vikuu wamempongeza rais. Wamempongeza rais kwanza kwa kurespond, kuwaongezea kiwango cha wao wanaita boom, lakini wamempongeza rais kwa kutenga fedha nyingi kuliko wakati wowote za kuwakopesha wao kama vijana. Wamempongeza rais kwa kujali makundi ya wanawake, kutaka aongeze idadi ya wanawake kwenye sayansi, kutoa fedha ambazo zinaenda kama grant kwa wasichana 600 wanaomaliza kidato cha sita na wanafanya vizuri kwenye masomo ya sayansi. Ni maeneo ambayo rais amefanya vizuri. Wamempongeza rais kwa kujenga madarasa mengi ya primary na sekondari. Wamempongeza rais kwa kuendelea na sera ya CCM ya kugharimia elimu completely. Watu wanaita elimu bure, of course sio bure, kutoka darasa la kwanza mpaka kidato cha sita. Wanavyuo wamefanya hivyo na sisi tumewasupport. Yale makongamano kwa nini wanafanya? Ni kwa sababu wameelewa. Lakini jana tukipita mwenyekiti, mimi na wenzangu, tunakutana na makundi na vyama vile vya wamachinga ambao wengi ni vijana, vyama vile vya maafisa usafirishaji tunawaita hivyo sisi, wenzetu wanawaita kwamba ni kazi ya laana. Sisi tumesema ni kazi kama zilivyo kazi zingine, bodaboda, bajaji. Tunapokutana nao wanampongeza rais kwa sababu kwanza ni rais huyu huyu ambaye alipunguza faini hata za makosa, akijua ni vijana. Kama nilivyosema, vijana wakati mwingine wanakosea, usimpige faini 30,000, mpige faini 10,000, lakini mfundishe zaidi. Wakaona huu ni uamuzi mwema kwa kutambua kazi yao. Lakini wanampongeza rais kwa sababu kupitia mikopo ile ya 10% vijana wengi wamekopeshwa bodaboda, wamekopeshwa bajaji, na kule kwa machinga wamekopeshwa mitaji. Amewakumbuka vijana. Ukienda kwenye kilimo, tuna program za BBT, vijana wanampongeza rais, they are very appreciative kwamba rais anatutaka vijana tuingie kwenye kilimo, amekubali kututrain, tutakopeshwa mitaji, lakini hata mbolea yenyewe ameipa ruzuku kubwa sana kwamba tu iwe affordable, tukikopeshwa tulime kwa kiwango. Wanamsupport president vijana.
Hapo hapo kwenye kumsupport president.
Kwa hiyo sisi kama UVCCM, hayo yote tunaona, ninakwambia, maanake I'm informed kwa sababu tuko karibu nao, na pale tunapoyakuta malalamiko, kuna mtendaji wetu mmojawapo wa serikalini ambaye amezembea, licha ya nia nzuri ya Mheshimiwa Rais na Chama cha Mapinduzi, yeye hajatekeleza. Sisi hatusiti kuchukua hatua, na sisi tunachukuaje hatua?
Kuchukua hatua.
Tunarudi. Mimi ni mjumbe, ni mneki, tunaielekeza serikali. Mimi nikisimama kwenye neki, mwenyekiti wangu wa vijana akisimama kwenye Central Committee, kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, yeye ni mjumbe, anazungumzia haya aliyoyapata kutoka kwenye makundi ya vijana. Kama ni changamoto anasema, na serikali ya Samia ni sikivu kweli kweli.
Hapo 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 katibu mkuu.
When we implement, vijana wanaona serikali yetu inatusikia.
Hapo hapo katibu mkuu, na kabla ya kwenda kwenye mapumziko, tuna takriban dakika moja kupitia news update hoja kwa hoja. Niko na katibu mkuu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, Comrade Lulandala. 10% nimeona hata jana kuna mwenyekiti nafikiri ni Ilemela aliuliza kuhusiana na kurejeshwa tena. Tunajua ilikuwa ni nia njema ya Mheshimiwa Rais ya kutaka ile 10% iende ikaboreshwe ije vizuri, lakini mpaka sasa hivi bado giza ni nene. Kuna nini? Nyewe mnaingia kwenye vikao vya ndani huko, limeshajadiliwa hili?
Giza sio nene. 10% ni maelekezo ya Rais Samia na yapo, na kimsingi ni tafsiri ya kwenye ilani, kwenye kama moja ya suluhisho la kuwafanya vijana wapate mitaji. Halmashauri inapokusanya fedha 10% lazima itengwe ili iende iwe eneo la uwezeshaji. Kwa wanawake 4%, kwa vijana 4% na kwa walemavu 2%.
Walemavu.
Na usifikiri ni hela ndogo, ni hela kubwa, kwa sababu kwa halmashauri zinazokusanya, kwa mfano halmashauri inayokusanya mapato ya bilioni 10, unaposema 10% manake ni bilioni 1. Alafu kwenye ile bilioni 1 ukisema 4% manake ni milioni 400. Sawa, kwa mwezi. Kama unakusanya kwa mwezi sasa, lakini kama ni kwa mwaka hela hizo zinakwenda Kwamba vijana wakopeshwe bila nini?
Bila riba.
Bila riba. Na mimi nilipokuwa mkuu wa wilaya nilikuwa na halmashauri inayokusanya vizuri na ilikuwa ikifanya vizuri sana kwenye eneo hilo. Pesa ilikuwa ikienda halmashauri ya mji wa Tunduma. Sasa ninachotaka kusema nini? Ilistopishwa kwa sababu ilionekana kwamba kuna makundi yanakopeshwa halafu hayarejeshi.
Okay.
Sera ilivyo ni kwamba ile pesa inabidi inakopeshwa na irejeshwe. Na wakati huo ile nyingine inayopatikana inazidi kuwekwa kwenye cap ili kuongeza kutunisha mfuko. Kwa kadri tunavyoenda mfuko ule uwe mkubwa na uwafikie vijana wengi. Anayekopa na anakopa na anarejesha bila riba. 2 years umekopa milioni 100 unarudisha milioni 100. Umeelewa? Kwa hiyo ni msaada wa aina fulani. Ukirudisha atakopeshwa mwingine. Kule kwenye kapu ikutane na hela iliyorudishwa, lakini na hela nyingine ambayo ni sehemu ya 10% ya kwenye makusanyo inayoongezeka. Kwa hiyo ilikuwa kwamba miaka inavyoongezeka ule mfuko inabidi uwe unakuwa mkubwa zaidi. Sasa tunaona kuna changamoto kwenye urudishaji. Kwa serikali ikaona kwamba hebu tu stop, tutafute njia nzuri ambayo itatuwezesha tunayemkopesha awe anarudisha kwa mtindo ule ule. Sasa hizo wameshafikia mahali pazuri, wameongea na mabenki, kuna utaratibu, kuna namna ambavyo wanamalizana.
Okay.
Tayari Mheshimiwa Waziri Mkuu akiwa Arusha alishasema mapema ndani ya hii miezi tulionayo, of course alizungumzia mwezi wa kwanza, sawa, kabla haujaisha lazima zianze.
Pesa zianze.
Na kwenye halmashauri zile pesa zimekuwa zikikusanywa hata ilipo stop, lakini pesa zimeendelea zile 10% kuwekwa.
Zinaendelea kukusanywa.
Kwa hiyo zipo, kwa vijana wasiwe na mashaka.
Okay.
Na ni jambo ambalo anaweza kutempa mtu mwingine, sio Rais Samia. Rais Samia ukizungumzia vijana ni jambo lingine.
Nakuja narejea tena baada ya muda mfupi, tunakwenda mapumziko afu tutakuja kuendelea na mazungumzo yetu hoja kwa hoja kutoka News Update. Naam, mtazamaji wa News Update, kama nilivyokujuza kwamba tupo bado na katibu mkuu jumuiya ya vijana wa Chama cha Mapinduzi Taifa, namzungumzia Faki Raphael Lulandala ambaye tuko naye katika mazungumzo hapa, tukiwa tunaendelea kuangalia hoja mbalimbali juu ya masuala kadha wa kadha yanayohusu nchi, lakini yanayohusu chama pia. Hujanipa kauli yako ya vijana na uchaguzi serikali za mitaa, mmejiandaaje kushiriki vijana kuchukua nafasi? Tuliona hata juzi Mheshimiwa Rais amezungumza katika matembezi ya wiki ya Mapinduzi pale Zanzibar, aliwaasa vijana kufanya kazi, lakini vile vile kuzingatia nafasi wanazopewa. Sasa tunao uchaguzi wa serikali za mitaa, vijana ni asilimia kubwa sana kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi. Wewe ndio katibu mkuu, mmejipangaje sasa vijana labda safari hii na wao washiriki kwa wingi katika uchaguzi wa serikali za mitaa?
Asante. Kwanza nianze kwa kukubali kwamba vijana ndio kundi kubwa zaidi kwenye nchi hii, na hapo tunazungumzia vijana na watoto, kwa maana kwamba unapozungumzia kwa mujibu wa sensa ya 2022 watu walio chini ya umri wa miaka 40 ni zaidi ya 60%.
Ndio.
Ni zaidi ya 60%.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake nini? Vijana ni wengi zaidi. Na sisi UVCCM sisi tunasema kuna kauli mbiu ile ya Waswahili ilikuwa inasema vijana ni taifa la kesho. Sisi UVCCM tunasema hapana, vijana ni nguvu kazi ya taifa la leo, na vijana wanaishi leo. Hiyo unayozungumzia kesho ni matokeo ya nini kijana amekifanya leo. Alafu ndio kesho atakutana na matokeo ya kile alichokifanya na kukiamua leo. Kwa hiyo vijana ni lazima wajulikane kwamba ni sehemu ya washiriki kamili na sahihi wa uchumi wa leo, wa siasa za leo, lakini na masuala mbalimbali ya kijamii ya leo. Unapokuja kuzungumzia uchaguzi wa serikali ziwe za mitaa au serikali kuu, unazungumzia kuamua nani awe ndo mamlaka ya kuendesha nchi, na mamlaka ndiyo inayoamua destiny ya jamii na taifa kiuchumi, lakini na kijamii kwa ujumla. Kwa hiyo vijana hawa walio wengi lazima wawe sehemu ya maamuzi.
Hakuna jambo muhimu kama kushiriki uchaguzi.
Okay.
Na hata mtu akisema hashiriki uchaguzi aelewe kwamba uchaguzi utafanyika. Kama huyu anayesema hashiriki uchaguzi ana akili timamu, halafu yeye mwenye akili timamu hashiriki uchaguzi, basi wale wanaodhani hawana akili timamu watafanya uchaguzi na wataamua nani awe mamlaka. Bahati nzuri sisi kwa mfano upande wa vijana wetu wa UVCCM, hao wote tumewaandaa, wako tayari kushiriki uchaguzi na wanahamasisha vijana wengine wenye nia njema na mapenzi kwa nchi kushiriki uchaguzi. Na kushiriki uchaguzi tunakosema sisi UVCCM sio kushiriki kuchagua tu, lakini vijana kwa mfano wa UVCCM tumejiandaa pia kuchaguliwa.
Okay.
Na ndio maana tunazo program za mafunzo kupitia UVCCM, tunakutana na vijana wetu.
Na hapo hapo kwenye serikali za mitaa na nyinyi namna gani ambavyo mtaweza kushiriki, hilo ni jambo jema, lakini Mheshimiwa Rais pia amekuwa akiwasema vijana, akiwataka wawe watendaji wanapopata nafasi. Mna program ambayo mtaanza kuifanya za kuanza kuwanoa. Tunajua vipo vyuo ambavyo vimekuwa vikishiriki, lakini idadi kubwa sana ya vijana wa Chama cha Mapinduzi ni wengi. Mna program yoyote kwa 2024 ya kuanza kuwanoa viongozi vijana kuanzia kwenye maadili, kwenye uongozi na kuwafanya kesho kuwa viongozi bora hasa wanapopata nafasi?
Tunazo. Mimi leo nanikuta Mwanza hapa, nilikuwa nakutana na watendaji wa UVCCM. Lakini moja ya kilichokuwa kinatokea kwenye vikao vya ndani ni mafunzo baina yetu sisi watendaji. Lakini pia moja ya tulichokuwa tunaelekezana ndani ni makatibu wa UVCCM wa mikoa na wilaya kuandaa mafunzo kwa viongozi vijana wa level za kata na wilaya waliochaguliwa mwaka jana wapate mafunzo kwenye level zao zile zile za wilaya na mikoa. Lakini wakati huo huo sisi wenyewe kama kwenye level ya taifa tunaandaa mafunzo kila baada ya muda fulani tunapokutana. Kwa mfano siku chache zijazo tutakutana Kigoma, tutakuwa na mkutaniko mkubwa wa viongozi wote wa vijana kutoka nchi nzima. Pamoja na mambo mengine tutakayokuwa nayo pale Kigoma, tutakuwa na mafunzo kwa viongozi. Lakini tutakuwa pia na azimisho kubwa la miaka 47 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, pamoja na kumpongeza rais kwa kutimiza miaka 3 serikalini. Lakini mafunzo yatakuwepo. Lakini tunacho chuo kikubwa cha uongozi Kibaha.
Kibaha.
Kimekuwa kikitoa mafunzo kwa vijana continuously kuandaa kuwa viongozi. Hii ni program nzuri ya rais mwenyewe dhidi yetu vijana. Kwa hiyo rais unapoona ametukumbusha Zanzibar kwamba vijana mnapopata nafasi ya uongozi mwe waadilifu. Alichokifanya ni jukumu. Unajua rais ndio mama, ndio baba. Japokuwa sasa hivi kwa sababu ni mama tunasema mama, lakini yeye ana role, ndio mama ndio baba, sawa. Ni jukumu la mzazi kwa mwanae sisi kwamba mimi nawaamini vijana, ninapowapa nafasi nataka muhakikishe hamniangushi na hamwaangushi vijana wenzenu. Na ile kauli tumeipokea kwa mikono miwili, lakini yeye mwenyewe alishaanza facilitation, amekuwa akitusapoti vijana, akiwasapoti vijana kwa kuandaa mafunzo kupitia UVCCM na wakati mwingine chama moja kwa moja ya ndani na nje. Kwa hiyo hakuna shida.
Hapo hapo kwenye mafunzo, mnaandaa vijana kwenye mafunzo. Wengi sasa hivi wanategemea zaidi ajira serikalini, lakini kwenye chama kuna ajira. Mfano mdogo tukiongelea makatibu wa baadhi ya wilaya wa vijana, inawezekana wakakuzidi hata umri wewe. Mbona mfanye reshuffle ya kuwapa nafasi ndani ya chama?
Unapozungumzia makatibu tumewaajiri. Wewe nikwambie kitu kimoja. Hii jumuiya ya vijana ni mali ya vijana.
Ndio.
Na wenye jumuiya ni vijana wenyewe. Sawa? Kwa hiyo chombo kile kinaitwa Jumuiya ya Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Waliomo ndani ya jumuiya mle ni vijana wenye jumuiya yao. Sawa? Ni kama basi. Hiyo basi ni UVCCM. Sasa basi inaweza kuwa na dereva na kondakta. Dereva na kondakta ni mtendaji. Yeye anakuwa ameajiriwa. Tumemwajiri ili technically atusaidie kufanya nini? Kuendesha na kuratibu nini? Jumuiya. Sio owner. Sio owner wa lile basi.
Kwa nini asiwe kijana?
Kwa hiyo Ukifanya hivyo taasisi haiwezi kuendelea. Lazima uwe na watu kitaalamu ambao umewaajiri. Umenielewa? Umewaajiri wanaiendesha ile nini?
Wanaendesha ile taasisi.
Ile taasisi.
Okay.
Hao ni wataalamu. Hao hawapatikani kwa kunyoshewa kidole. Hao wanapatikana kwa nini? Kwa vigezo, sifa na uwezo, na unamwajiri anakuwa na mikataba na haki zake zote. Kwa hiyo atastaafu mpaka miaka 60 kama hatakutana na aina nyingine ya kusema hebu nenda kafanye kazi mahali pengine vizuri zaidi ndani ya chama chetu. Kwa hiyo lazima watu watofautishe. Lakini inapokuja tunachagua mwenyekiti, tunachagua wajumbe, tunachagua wabunge, there must be vijana.
Okay.
Waratibu wale tumewaajiri.
Sawa.
Umenipata? No, it's like in a bus, kwamba the owner of the bus ni vijana.
Nimekupata vyema.
Lakini tuna dereva huyo, sisi tunaangalia sifa. Huyo hatuulizi una miaka mingapi, tunauliza una uwezo kiasi gani Yes.
Tunaangalia wa kusimamia hapa.
Kwa hiyo kama mimi katibu mkuu unaniona that nina uwezo wa kusaidia kuratibu, kuendesha na kuhakikisha jumuiya inakuwa salama.
Okay.
Kwa kigezo sio kuuliza age. Kwa hiyo isikusumbue juu ya wale.
Mbona?
Ila sisi tunahitaji mtu awe ana uwezo ndani ya jumuiya yetu.
Okay.
Una miaka tumekuajiri kama ni katibu, ni mtendaji, you are the driver. Unanielewa? Una miaka 30, utabaki kwenye jumuiya kwa uwezo wako, sio kwa umri wako.
Sio kwa umri
Una miaka 50, utabaki kuwa mtendaji wetu kwa uwezo wako, sio kwa umri wako.
wako.
Na ndio maana unaona UVCCM ina nguvu.
Sawa. Na mimi
Ni jumuiya ya vijana, lakini ambayo ukiitazama haina utoto utoto, ni jumuiya inayojadili maswala na yenye matokeo bora kuliko jumuiya yoyote ya vijana hapa nchini.
ni kushukuru nikushukuru katika eneo hilo. Umekuja Mwanza, nafikiri ni ziara yako ya kwanza hii kwa kuingia katika mkoa wa Mwanza. Lengo kubwa la ziara yako ilikuwa ni nini? Maana naona zaidi ni vikao vya ndani, nje unakutana na makundi, utakuwa na mikutano mikubwa ya hadhara au ni vikao vya kitendaji?
Hapana, mimi sifanyi mikutano mikubwa ya hadhara na wala, lakini badala yake tunalo jukumu ambalo tumekuwa tukilisimamia, ni maelekezo ya mwenyekiti wa UVCCM Taifa, Central Committee, Comrade Kawaida, tangu naingia kuanza kazi ndani ya jumuiya kwamba vijana nchi nzima UVCCM lazima wawe marafiki na makundi ya ujasiriamali ya vijana.
Okay.
Kama sasa unapozungumzia makundi ya ujasiriamali ya vijana ni kama hayo ambayo umekuta mimi nikizunguka nakutana nayo.
Okay.
Nakutana na makundi yaliyokopeshwa, yaliyonufaika na zile 10%, boda boda, bajaji, wamachinga.
Boda boda.
Wakati mwingine tunatembelea hata makundi ya vijana ambayo yamejiunga yanafanya shughuli za kilimo na ufugaji na uvuvi. Zanzibar nimefanya hivyo sana, hata nilipoenda Songea na kule kusini Mtwara na Lindi, sawa, tunakutana nao. Hiyo ni kazi continuous ambayo UVCCM tunataka wafanye.
Okay.
Unawasikiliza, sio unaenda kuwaambia zile kero ambazo ukibaini kwamba zipo, na wakati mwingine kero nyingine tulikuwa tunagundua ni uzembe tu wa wakurugenzi, uzembe tu wa wakuu wa wilaya, uzembe wa watendaji wetu, then tunawafikia, tunataka muwahudumie vijana hapa.
Okay.
Kwa vijana wanaona jumuiya ya vijana ya Chama cha Mapinduzi kinachoongoza nchi wako responsible na issue zetu sisi vijana, na kwenye kanuni zetu sisi za UVCCM, UVCCM ilipoanzishwa kwamba tunaanzisha jumuiya ya vijana ambayo itajishughulisha na masuala yote yahusuyo vijana wa nchi hii yote, sio vijana wa CCM, yahusuyo vijana wa nchi, na sisi tutaendelea kushughulikia masuala yanayohusu vijana wote.
Sawa. Chi.
Kwa hiyo that's why utanikuta nakutana au utamkuta mwenyekiti na viongozi wenzangu wengine wanakutana na hayo makundi, lakini ziara yangu inakuwa pia na lengo la kukutana na watendaji wenzangu. Haya unayoongea na mimi na lazima ili atekelezeke, lazima pia in the same understanding kwa makatibu wenzangu wa mikoa na wa wilaya, tukipeana pia kwamba ili tujue tunaenda vizuri, tunapeana hata zile KPI, Key Performance Indicators, kwamba tukiona hiki tutaangalia 1, 2, 3, 4.
Sawa. Okay.
Tukiona hayo umeyatekeleza, maana yake tunaenda vizuri, na maana yake tunapokwenda kwenye uchaguzi vijana wanabakia na sisi, vijana wanaendelea kumwamini Rais Samia, vijana wanaendelea Kukiamini Chama cha Mapinduzi. Na ndio maana kama ulikuwepo jana, sina hakika kwenye makundi niliyokutana nayo, kuna jamaa juzi wametangaza sijui maandamano, lakini vijana niliokutana nao umeona wanasema kabisa hawana mpango wa kuandamana, wataendelea kufanya kazi kwa sababu wanaelewa hatua ambazo Rais Samia amekuwa akizichukua ni nzuri kwao, na wanampa muda mama aendelee kuwahudumia kwa ajili ya kesho njema.
Na hapo hapo, katibu mkuu wa vijana, ni kuulize, tumeona kuna hilo hilo la maandamano. Miswada mitatu nafikiri imekwisha enda bungeni na imesomwa kwa mara ya kwanza na sasa hivi mjadala mkubwa huku nje, lakini tumesikia chama cha upinzani Chadema, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, wao wametangaza kwamba tarehe 24 kuna maandamano makubwa kwa ajili ya kushinikiza miswada hiyo iweze kuondolewa bungeni.
Hapo hapo naomba nisikie vizuri.
Na kabla ya kukusikia, nataka pia utoe kauli ya vijana wa Chama cha Mapinduzi ya kuambia vijana wote wa Chama cha Mapinduzi na wananchi juu ya hiki kinachokwenda kufanyika.
Kinachokwenda kufanyika maandamano.
Kwanza tukusikilize hapo kuna hii ya tarehe 24 miswada imetoka.
Kwanza maandamano, nina hakika mimi nina imani kubwa sana na vijana wa nchi hii na wanajielewa, hayatakuwepo.
Kwanza maandamano. Okay.
Hiyo ndio nikwambie, hayatakuwepo na hayatakuwepo kwa sababu kwenye hayo maandamano vijana wanafahamu Mbowe mwenyewe aliyetangaza hatakuwepo, sawa? Na vijana wanafahamu hakuna mtoto wa Mbowe atakuwepo kwenye hayo maandamano, na vijana wanafahamu Lissu yupo kuangalia mpira kule, huku wanatangaza maandamano, sawa? Yeye yuko wapi? Yupo nje, na watoto wake wapo Ubelgiji, wote wanasoma. Vijana wa nchi wanajua watoto wa Lissu hawatakuwepo. Vijana wanajua wapiga kelele wanaotaka maandamano kama akina Lema, watoto wao wameshawapeleka wanasoma kwa msaada, kwa kusingizia kwamba Tanzania hakukaliki. Maana walisema haikaliki Tanzania ya Magufuli na Tanzania ya Samia bado wanasema haikaliki. Watoto wao wapo Canada wanasoma. Kwa hiyo hakuna kijana mwenye akili timamu anayejielewa amepata elimu ambayo, na bahati nzuri elimu kwetu sisi ndani ya serikali ya Chama cha Mapinduzi wote wanaelimishwa elimu free, kila mmoja ana elimu, yupo kule kijijini, wanajua hawatakuwepo. Hilo tu tukianza nalo, mimi nina imani na ninakwambia maandamano walioyasema hayatakuwepo. Lakini nini msingi wa maandamano? Msingi wa maandamano, Mbowe anasema amesalitiwa kwamba yale aliyoyadai aliyoyapeleka kwa Rais Samia hajayaona yote kwenye mswada ulioenda bungeni. Sisi vijana wa CCM tunamjibu Rais Samia ni rais wa nchi. Yaani Rais Samia hata sisi wenyewe ni mwenyekiti wetu, lakini akishatokea hapo kama rais tunajua sio rais wa CCM, ni rais wa nchi ya Tanzania anayetokana na CCM. Kwa hiyo hata sisi tuna mipaka, kuna maeneo baadhi ya vitu tunavitaka, lakini tunamtii, tunamheshimu na tunakubali maelekezo yake kama rais. Kwa mfano, Mheshimiwa Rais amekuwa akihubiri 4R.
Ndio.
Sawa? Huo ni msimamo wa rais wa nchi. Yawezekana kama Chama cha Mapinduzi, kwa mfano sisi UVCCM au niseme UVCCM, labda mimi nisiwe msemaji. Kwa mfano mimi ukiniuliza kama katibu mkuu wa UVCCM, ukisema yani mimi sielewi mahali tuliwahi kukosana na Chadema. Kwa sababu Chadema naishi nao, tunaelewana na sijawahi kuona mahali popote walipoonewa. Lakini rais kwa kuwa anaona hawa watu wanalalamika, wanapiga kelele mpaka wanasingizia wanaenda kuishi nje, anasema basi njoo tukae hapa, tuvumiliane, tupatane, tufanye reconciliation na kadhalika na kadhalika. Umenielewa? Sasa hayo rais anatuelekeza kama rais wa nchi na sisi tunatii hayo. Mbowe anamtaka rais akikaa naye atekeleze mambo ambayo yeye Mbowe na Chadema inataka. Rais sio rais wa Chadema, sio Watanzania wanataka.
Sio Watanzania wanataka.
Na kusema Watanzania maana yake kuna watu hawana chama, yani they are neither CCM no Chadema. Unanielewa? Maana yake kuna watu ni wanachama wa vyama vingine, TLP, CUF, NLD, na wenyewe ni vyama. Ni vyama. Na unajua kwenye nchi hii vyama vingine vyote vinafanana isipokuwa CCM. Ukiniuliza kwa nini nitakujibu. Lakini hivyo na wenyewe ni vyama tu vya nini? Vya siasa. Wana haki. Ndio maana jana umewakuta vyama 13 wamesema huwezi ukatupeleka kwenye maandamano wakati tuna mambo yetu tuliyotaka tuliyopeleka kwa ile tume iliyoundwa na rais, kwamba basi wakati kabla hatujaenda kwenye katiba Yafanyike marekebisho ya sheria. Mambo hayo yameingizwa, yamepelekwa bungeni kusoma kwa mara ya kwanza. Tunarudi kupokea maoni ya wananchi. Mchakato haujaisha, wewe unasema naingia barabarani ili tutii maoni yako wewe. Yaani anataka nchi hii ifanye maamuzi kutokana na maandamano ya Chadema. Nchi ya hivyo haipo. Kwa hiyo mimi nitaka kusemaje? Nitaka kusemaje? Msimamo wetu sisi vijana tunasema maandamano hayo msingi wake ni wa kipuzi. Na nikukumbushe, moja ya madai ya Chadema, wanataka kila jimbo la nchi hii liwe na wabunge wawili. Ndio walivyotaka. Sasa hivi tuna wabunge zaidi ya 300. Kwa hiyo wanataka tuwe na wabunge zaidi ya 720.
Tarehe 24 kuna shughuli yoyote mtakuwa mnaifanya UVCCM?
Hayo sio mambo ambayo sisi tunakubaliana. Tarehe ngapi?
24. Au mnaendelea na
UVCCM tutakuwa tunaendelea kujenga chama, tutakuwa tunaendelea kushirikiana na serikali. Kuna maeneo mengine, kwa mfano tumesikia taarifa kama Dar es Salaam wana shughuli sijui za usafi. UVCCM waliopo hapo watakuwa wanafanya usafi wakishirikiana nao kama itabaki hivyo, kwa sababu sisi tuko bize na kuhakikisha wananchi hususan vijana wanajishughulisha na masuala yenye faida kwa maendeleo yao, kama hivyo ambavyo umetuona tunakwenda kwenye makundi ya kijamii, we are busy for that.
Tunarejea kumaliza hapa na katibu mkuu wa vijana wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Comrade Lulandala. Naam, mtazamaji wa News Update, tunaelekea mwishoni na kama tulivyokujuza tuko na Fakir Raphael Lulandala ambaye yeye ni katibu mkuu mmoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi. Tunaelekea mwishoni sasa, labda nisikie kauli yako juu ya utendaji wa serikali ya awamu ya sita, serikali ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mna upimaje nyinyi vijana? Maanake umekutana na vijana wa makundi mengi, umekutana na makundi mengi, mabodaboda, machinga, wajasiriamali, wale watu sijui kwenye BBT huko.
Ndio. Kwa kifupi, tumeambiwa mabaki muda mdogo. Utendaji wa Rais Samia anapoelekea kutimiza miaka 3 ni extraordinary, sio wa kawaida. Nitakuwekea mfano kwa haraka. Ni Rais Samia huyu ameingia madarakani Machi 2021. Utaratibu kila mwaka mashuleni, primary pamoja hasa sekondari, ilikuwa ikifika watoto wanaanza form 1 wanachangishwa.
Okay.
Yeye amejenga maelfu ya madarasa yakiwa na kila kitu ndani, mazuri kabisa, vijiji vyote nchi nzima. Ni Rais Samia huyu ameingia madarakani, ameongeza posho ya wanafunzi vyuo vikuu maradufu, ameongeza fedha ya kuwakopesha wanafunzi maradufu, yani zaidi ya mara mbili. Ni Rais Samia huyu huyu ameingia madarakani, wakulima wanalalamika bei ya mbolea ni kubwa. Mimi nilikuwa mkuu wa wilaya, ilikuwa kila kijiji ukienda mbolea inauzwa hadi 140,000, wanashindwa ku afford. Amekwenda anachangia, anatoa ruzuku karibia nusu, wanapata sasa mbolea kwa 70,000 kwa 60,000, ya juu inalipiwa na serikali. Haijawahi kutokea, na anayenunua ananunua kwa kiwango cha mashamba anayoweza yeye kulima. Ni Rais Samia ameingia madarakani, amekuta vijiji vilivyopelekewa umeme ni 7,000. Leo hii tunapoongea na wewe umeme umekwenda kwenye vijiji 12,000. Hata kijiji ambacho umeme haujawaka, wananchi ni mashahidi, wanaelewa. Basi nguzo zimeinuliwa, nyaya zimepelekwa, umeme utawaka.
Ndio.
Ni Rais Samia amekuta Mwalimu Nyerere Hydropower ilikuwa imetekelezwa kwa 36%. Sasa hizi Mwalimu Nyerere Hydropower imetekelezwa kwa 96%, na wiki mbili zijazo mtambo wa kwanza unawashwa, na ukiwashwa tutakuwa na ziada ya umeme nchi hii. Mambo ya kusema sijui umeme hautoshi au ufanye nini, hiyo inabaki ni historia.
Mimi kwa sababu ya muda
Kwa hiyo muda ndio hautoshi kuliko mambo ambayo ameyafanya. Kwa hiyo sisi vijana,
mnamwahidi nini rais? Nyinyi vijana mnamwahidi? Kwa maana yake nilikusikia ulitoa kauli kwamba tutamlinda
kote tunakopita, vijana wanasema 2025 hawataki kusikia mtu yeyote. Kwanza kwenye chama chetu ana ndoto za kusogea kuchukua fomu, na bahati nzuri halmashauri kuu tumeshaamua fomu inatoka moja, na wananchi hawana shida na hilo. Kuhusu hao wengine wanaotamani kuandamana sijui kufanya nini, wanafanya hivyo kwa sababu mambo aliyofanya rais ni makubwa kiasi kwamba hawana uwezo wa hoja kwa hoja wakashinda. Waache kuandamana, waje tukae kwenye viti kama hivi tuzungumze, sio kuandamana.
Na vijana pia mko tayari kwa mdahalo kama alivyosema mwenezi.
Tuko tayari kuzungumza, kwa sababu mambo ya kuzungumza yote Rais Samia na serikali ya CCM imeyafanya. Sisi tunakuja tuna takwimu.
Tunakuja tu na takwimu na hoja.
Nakushukuru sana.
Haya, asante.
Shukrani sana comrade, na karibu tena Mwanza.
Asante.
Na tunakukaribisha News Update.
Asante, nashukuru. Ndio.
Na karibu kushiriki kipindi kingine cha hoja kwa hoja ukiwa na jambo basi karibu.
Na mimi nawashukuru kwa sababu mmekuwa mkihabarisha jamii.
Tunashukuru sana.
Asante.
Asante sana.
Asante sana.
Haya.